Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, watazamaji wa KTV TZ Online. Kama tunavyojua leo ni sikukuu ya Idi Mosi ya Eid al-Fitri. KTV TZ Online imekuja katika kiwanja cha Kariakoo kuja kuongea na watoto kwa sababu tunaona kwamba watoto wamependeza, wameletwa na watu wazima, wanabashasha, kwa sababu tunajua kwamba sikukuu ni siku ya kula vizuri, ya kupendeza, ya kwenda viwanja vizuri kwa ajili ya kupendeza. Tutaongea na watoto wawili watatu kujua nini hasa kimewapelekea kuja katika viwanja hivi vya ZSSF ambao ni Kariakoo. Ungana nami mwanzo hadi mwisho, mimi na wewe kwenda kuongea na watoto nini hasa kimewapelekea. Jina lako nani?
Naila.
Unaishi wapi?
SOS.
Angalia basi kule ili mama akuone. Umekuja kufanya nini leo hapa katika viwanja hivi vya Kariakoo?
Nimekuja hapa ili kuenjoy, yani leo ni siku ya sikukuu, watoto wanakuja hapa kuja kufurahia siku ya sikukuu. Kwa hivyo na mimi pia nimekuja na ndugu zangu kuja kufurahia.
Sasa kama wewe umekuja hapa Kariakoo, mwambie mtazamaji wa KTV nini hasa unajisikia katika siku hii ya leo ya sikukuu mosi?
Najisikia vizuri sana na furaha, na pia nawaambia watazamaji wote mnaotazama, Kariakoo ni sehemu nzuri sana, mkija mnaweza mkafurahia na watoto wenu waleteni. Kiingilio wala sio bei ghali.
Umepanda pembea leo?
Nimepanda moja sasa hivi na pia tunaenda nyingine.
Asante. Haya, hongera sana eh. Asante sana. Tafanya tabika. Angalia kule, angalia katika kamera, angalia pale. Ujambo?
Sijambo,
Unaitwa nani kwa faida ya mtazamaji ambaye anakuangalia kule?
naitwa Amar Rashid, natoka Jang'ombe.
Unatoka wapi? Nini hasa umekuja kufanya katika siku ya leo?
Leo nimekuja kufanya kushereheka sikukuu ya Eid al-Fitr.
Umekuja na nani katika siku ya leo hapa?
Nimekuja na mjomba wangu na dada yangu na ndugu zangu kwa jumla.
Ehe. Sasa mwambie mama ambaye anakutizama kule, nini hasa unajisikia katika siku ya leo katika kusherehekea?
Mimi katika shughuli ya leo najisikia kushereheka sikukuu, raha kabisa.
Mwambie mama unafanya nini hapa?
Mimi hapa nafanya pembea na kupiga magema.
Ehe. Aha, haya. Mimi napanda hapo. Unaitwa nani?
Umm Kulthum
Unatokea wapi?
Mwanakwerekwe.
Mwanakoroka. Ehe, umekuja kufanya nini katika maeneo haya ya viwanja vya Kariakoo?
Nimekuja kuogelea na kuja kufanya bembea
Ehe, umepanda bembea gani nyingine kutoka hii?
ile kule bembea farasi na bembea pale ya vikapu.
Angalia kule. Unamwambia nini mama ambaye anakutizama na watoto wengine ambao hawajaja katika viwanja hivi kusherehekea siku ya sikukuu ya Idi Mosi? Unawaambia nini watoto ambao hawajaja katika viwanja hivi vya Kariakoo katika siku ya leo?
Nawaambia
Ehe, angalia KTV.
hivi waje kuogelea katika Kariakoo na waje kufanya bembea.
Unajisikiaje kuogelea? Kwanza unajua kuogelea? Unajisikiaje kuogelea katika viwanja hivi?
Najisikia raha.
Raha sana eh? Asante sana eh? Unaitwa nani?
Ruhala.
Unakaa wapi Ruhaila?
Kisauni.
Ehe, mwambie mtazamaji wa KTV TZ na mama, unajisikiaje katika siku ya leo ya Idi Mosi kuja kutembea katika viwanja hivi? Unajisikiaje?
Vizuri.
Vizuri sana eh?
Ehe.
Haya, waambie chochote watazamaji ambao wapo nyumbani leo hawajaja kukaa huku,
Lakini sasa hivi sikukuu.
waje kutembea na wao eh? Asante sana eh? Umekuja na nani katika kuenjoy siku ya leo?
Wadogo zangu hao.
Haya, mwambie mtazamaji changamoto gani ambayo unaipata katika hii foleni, kwa sababu tukiangalia foleni ni kubwa sana na bado upo umestand katika foleni unasubiri kuingia katika pembea.
Changamoto naipata, unakuta kwamba mimi naweza kusimama, lakini hawa wadogo zangu sasa unakuta hawawezi kusimama. Kwa hiyo mimi ningewaomba waweke miundombinu sahihi ya kuwa hawa watoto hawa yani hawa watoto hawa wekwe sehemu maalum, kama foleni yao wakakitako hapa mmoja mmoja apite, si hivi kusimama inakuwa mtihani.
Unadhania nini hasa kinapelekea pengine kuwa foleni kama hizi? Kwa sababu tukiangalia pembea ni nyingi, lakini tukiangalia kila pembea ina foleni namna kama hii. Unadhania nini hasa kinapelekea?
Inapelekea kwanza utoaji wa tiketi. Unakuta tiketi sehemu mbili, yani uwanja mzima sehemu inatolewa tiketi ni sehemu ndogo kabisa, sehemu mbili. Sasa unakuta foleni inakuwa kubwa, hata huku unakuta watu wanajazana kwa sababu ya tiketi kule zinapotolewa.
Nini hasa lengo lako la kuja katika maeneo haya ya viwanja vya Kariakoo?
Lengo ni kufurahisha watoto, na kwa vile tayari wamejitahidi, tumefunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, tumemaliza alhamdulillah, ni kufurahisha watoto, na isitoshe leo in general hakuna kazi.
Sawa sawa. Unawaambia nini watazamaji wa KTV TZ Online ambao wanakuangalia wako nyumbani hawajaja katika viwanja hivi vya Kariakoo katika siku ya leo ya Eid?
Cha kuambia zaidi watizamaji, Kariakoo iko vizuri, ila tu wanapotaka kuamua kuja wasimwachie mtoto kama mtoto peke yake, lazima aweko mmoja in support, kwa maana ni mtu mzima, at least aweze kuenda naye vizuri.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, leo ni Idi Mosi, tulikuwa katika viwanja vya Kariakoo. Tumeweza kuongea mawili matatu na watoto pamoja na watu wazima, lakini tumeona watoto walivyopendeza. Ni jitihada za wazee wao kuwatoa makwao kuwaleta katika viwanja hivi vya Kariakoo, kwa sababu ni vina pembea nzuri, vina yani vitu vingi, usalama pia umeboreshwa. Lakini ulikuwa nami mtangazaji wako Ashali Hassan kutoka KTV TZ Online. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.